E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunavyozungumza kwa sasa hivi ni kwamba tuna habari mpya kabisa, wazungu wanaita breaking news, ambayo inatoka kwa mwanadada Paula. Licha ya maneno mbalimbali ambayo mwanadada huyu anatukanwa kila siku, licha ya watu wengi sana kumpiga vita Paula pamoja na mamake Kajala Masanja, lakini inavyoonekana bwana, kwa upande wao Mungu anawabariki sana. Wanasema kwamba pale ambapo unapitia magumu na mazito, basi jua baraka ziko karibu zinakuja, au sio? Kwa hiyo kimeweza kuonekana hicho kitu kwa Paula, amepitia mateso, manyanyaso, matusi na nini, lakini katika maisha yake Mungu anambariki. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya kwake mwanadada Paula, utakuta kuna posti mpya, posti tatu, picha tatu ambazo Paula kaweza kuziposti, na hapa utaona kuna gari mpya kabisa ambayo haijawekewa plate number. Unaona bwana hapa gari ni mpya na Paula ameitoa sijui ndo showroom au kaitoa bandarini, haifahamiki, lakini ndo hivyo, yupo kwenye new baby, Waswahili wanaita hivyo kwamba new baby in town, yuko na gari mpya. Na hapa Paula anasema kwamba hii gari by the way ni aina ya Vanguard. Na Paula anadai kwamba hii gari sio kwamba kanunuliwa na Marioo, kwa sababu unaweza ukaona hapo ni kwamba hizo picha kapigia nyumbani kwa Marioo, hilo jengo ambalo Paula linaonekana kwa hapo, yupo nyumbani kwa Marioo. Marioo amepanga hapo, so Paula ndipo anapochila sasa hivi, yupo na mume wake na nini, mpenzi wake, au sio? Yeah. Wenyewe wanajiita ni mke na mume kwa sababu wana ndoto za kuoana, Marioo ndivyo alivyosema. Sasa hapa si kwamba hii gari kanunuliwa na Marioo. Paula bwana ameandika ujumbe hapa mzito kuwatoa watu maneno, kwa sababu alijua kabisa lazima watu wataanza kuongea vitu vyao ambavyo wanavijua wenyewe kwamba bwana Marioo ndo kakununulia na nini na vitu kama hivyo. So amejiwahi kuzungumza. Unaona bwana kwamba ameposti hizo picha alafu anakuja na kusema kwamba kindly meet my new baby and I'm so proud of myself. Leo naendesha gari ya milioni 45 niliyonunua kwa pesa yangu mwenyewe inayotokana na kazi yangu mwenyewe. Unaona bwana, so anasema jamani, kutana na baby wangu mpya in town. Kiukweli najivunia sana mwenyewe. Leo naendesha gari la milioni 45 niliyonunua kwa pesa yangu mwenyewe inayotokana na kazi yangu mwenyewe. Anasema Lord, I thank you so much. Akaweka emoji ya love. Anasema kwamba lakini pia jamani, mkee mkumbuke kwamba ndio kwanza mambo yameanza. Anasema kwamba mambo ndio kwanza yameanza. So anasema expect more, tarajieni vingi sana. Lakini hapa akaja akaweka hashtag keep talking while make money. Keep talking while make money. Akaweka emoji ya dola hapa. Anasema kwamba thank you, akawatage pale, hawa ni Africa's Tanzania. Ndo watu ambao ameweza kuwatumia mpaka akapata gari yake, maanake wamemwagizia wanadhani. Sawa, ndo hivyo, ndo kitu ambacho kaweza kukiandika mwanadada Paula. Nataka ni wasogezee komenti kwenye peji mbalimbali za udaku, kwa sababu tunafahamu Paula waga comment anafungia. Kwa manake hapa nataka niwasogezee comment mbili tatu za udakuni huku. Huyu akaja akasema haya, TRA kazi kwenu, mtoto kanunua gari ya milioni 45. Eti haya TRA kazi kwenu. Huyu akaja akaweka emoji ya kucheka kweli. Kwa sasa kwamba sawa, tunakupongeza, hongera sana Paula kwa kuweza kununua hilo gari. Mwingine pia akaja akasema alafu watu wamwambie aache kuuza nyapu. Anasema kwamba nafikiri ataacha kwa maisha hayo, wakati anaona kabisa faida ipo na anapiga hela kila kukicha. Da, jamani, haya mambo haya. Kwa sababu kwamba naomba kujua Vanguard imefika lini milioni 45? Jamani kaa. Huyu akaja akasema katudanganya sana huyo. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema haya. Huyu akaja akasema na mimi nifanye hivi jamani. Kwa sababu kwamba uza bikra kama unayo. Huyu akaja akasema kwamba nikuuzie. Huyu akaja akasema mie staki, mie sina na stoi hela. Huyu akaja akasema kwamba amegaili.
Kwamba amegalia pembe. Okay, anasema kwamba amekalia pembe ya mrango. Ayeye, anasema wauni pekee ndo wameona hiyo. Akaja akasema kwamba waambieni bwana, akaja kwamba mwambieni bwana msimfiche, kwa sababu kwamba comment jamani ziwe fupi fupi tafadhali. Comment jamani ziwe fupi fupi tafadhali. Mwingine pia akaja akasema kwamba comment readers tujuane hapa, kwa sababu kwamba Paula anafanya kazi gani kwani jamani? Akaja akasema kazi gani mwanangu ambao anaifanya? Kwa sababu kwamba ache uongo, Vanguard haifiki milioni 45 bwana. Akaja akasema kwamba amepigwa au sio? Kwamba watu wanasema hiyo gari haifiki milioni 45. Hapo amedanganya. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mario atachunwa hapo, bado mama naye ataomba. Huyu akaja akasema Vanguard milioni 45 wapi na wapi? Huyu akaja akasema huo ni uongo mtupu, amedanganya. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mikono yake au kei yake. Kwa sababu kwamba milioni ngapi? Kwa sababu kwamba Vanguard sio bei hiyo bwana, ni milioni 32, nimenunua juzi tu, haina hata wiki. Sasa mbona wewe umepigwa hivyo? Akaja akasema kwamba amechangamka kweli kweli, kwa sababu kwamba eti kwa pesa iliyotokana na kazi yake, kazi wea. Mngeenda tu direct kwamba pesa inayotokana na kudanga. Kwani nani atampiga? Akaja akasema kwamba anasema kwamba oh, muje hapa, anasema kwamba hii ni EA Motors pamoja na Saddam Sound. Anasema muje hapa jamani, mnipe mchanganuo wa gharama za Vanguard. Kwa sababu kwamba mimi namiliki mdomo na wala sijali wala nini. So watu wanapinga kwamba bwana Vanguard ya Paula ambayo kasema kwamba kaweza kununua haifiki milioni 45.